Mwenge wa Uhuru kitaifa umeweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa daraja linalounganisha kata mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale lenye thamani ya shilingi milioni 580, daraja ambalo lilisombwa na mvua miaka 40 iliyopita wilayani Nyang'hwale mkoani Geita. Akiweka jiwe la msingi katika kijiji cha Bukungu, kata ya Karumwa, mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024 Godfrey Mzava amesema kukamilika kwa daraja hilo kutasaidia kuleta mawasiliano kati ya wilaya Nyang'hwale pamoja na mkoa wa Mwanza, ambapo wananchi watakuwa wakitumia katika shughuli mbalimbali za usafirishaji. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea wilayani Nyang'hwale mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Fungulia njia wa Tanzania hususan Wananyang'hwale, wananchi wa Bukungu kwa ajili ya kuondokana na adha, lakini pia wanapolima wafaidike na mazao yao kwa kuyasafirisha kutoka eneo moja kwenda lingine. Umekagua mradi, kama umeridhia, tunakuomba sana utuwekee jiwe la msingi ili kazi iendelee. Karibu pia uzungumze na wananchi.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mbunge, karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Kiongozi wetu wa mbio za Mwenge kitaifa oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, umekuja kuangalia ujenzi huu. Kwa kweli hapa sisi Wananyang'hwale na hususani wananchi wa Bukungu, barabara hili ama daraja hilo limesombwa leo takribani miaka 40 iliyopita. Mama Samia ameweka nia na nia imeonekana, anataka kulifungua barabara hili. Kwa kweli sisi Wananyang'hwale, mambo mawili mama anatudai. Tuna jambo letu 24 na 25. Mama Samia oye!
Tumekuja kuona ujenzi wa madaraja haya mawili ambayo yanaunganisha barabara hii, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sote tunaona kwa macho kabisa namna ambavyo hali ya eneo hili ilivyo, na tunapata picha ya hisia kama ambavyo umeendelea kueleza changamoto ya upatikanaji wa barabara hii wakati wa msimu wa mvua, kwa sababu hata eneo lenyewe linajionyesha namna lilivyo, na ni kweli huku inaonekana kabisa ni kwa kiasi kikubwa shughuli ni kilimo. Kwa hiyo wananchi walikuwa wakipata adha kubwa ya kutokuwa na uhakika wa usafiri na usafirishaji, lakini sasa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja na masuluhisho ya changamoto hiyo kwa wananchi. Ndio maana ameleta hapa mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara hii pamoja na barabara unganishi pamoja na madaraja haya. Nia na dhamira yake ni kuendelea kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma za usafiri na usafirishaji za uhakika, lakini ambazo zinapita katika majira na misimu yote ya mwaka. Ndio maana tumeenda kuona kule daraja kubwa kabisa ambalo linajengwa, na baada ya kukamilika kwa daraja hili kutakuwa hakuna tena changamoto ya wananchi kuwa na wasiwasi wanapomaliza kulima mazao yao kuyaleta katika maeneo ya kuhifadhia na baadaye masokoni. Lakini pia hata shughuli nyingine zitakuwa zikiendelea katika hali ya uhakika. Na huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuzitafsiri ndoto za Watanzania ambazo labda zilikuwa zimekwama kwa muda mrefu sana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Lakini pia tulikuwa tukipitia kwenye nyaraka kuona namna ambavyo mmetekeleza jukumu hili kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unafahamu pia serikali imeendelea kuelekeza zabuni hizi kwenye manunuzi ya umma zipitie kwenye mfumo ule wa kidigitali wa manunuzi ya umma NeST, na zamani tulikuwa na TANEPS, na zetu hawa pia walitangaza zabuni hii kwenye mfumo huo. Kwa pia tunaendelea kuwapongeza TARURA kwa kufuata utaratibu wa kiserikali kama ambavyo unaelekezwa kwenye manunuzi ya umma. Na ndio maelekezo ya serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na ziendelee kusimamiwa taasisi nunuzi zote ndani ya wilaya yetu ya Nyang'hwale kuhakikisha wanapitisha zabuni zote, kama itakuwa ni fedha kutoka serikali kuu ama fedha za wadau wa maendeleo ama wahisani, lakini hata kama ikiwa ni fedha kutoka mapato ya ndani ya taasisi husika, manunuzi yake kama ni kumpata mkandarasi, kama ni kumpata fundi, kama ni vifaa ama huduma, watangaze kwenye mfumo. Mwenge wa Uhuru oye! Hayo ni mapinduzi makubwa sana kwenye manunuzi ambayo amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda sambamba kabisa na ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia na kusimamia. Na TARURA wamekuwa kinara pia katika kufuata huo utaratibu na tunawapongeza kwa kufanya hivyo. Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru umeona kazi inaendelea vizuri na tutaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara hizi unganishi pamoja na daraja, na tunahitaji wenzetu waendelee kuweka kasi kubwa kwa sababu msimu wa mvua unakaribia kuja, na wametueleza hapa kufikia mwezi wa 12 kwa maana ya Disemba mwaka huu watakuwa wamekamilisha utekelezaji wa mradi huu. Mwenge wa Uhuru oye! Wanapoongeza kasi pia wasiathiri ubora na viwango vya utekelezaji wa mradi ili ifikie katika viwango vile ambavyo vinatarajiwa kama ambavyo tumeona katika hii hatua ya mwanzo, ili wananchi waendelee kufaidika na uwekezaji huu ambao Mheshimiwa Rais amefanya Kwenye ujenzi wa daraja hizi na barabara unganishi katika sekta hii ya ujenzi na usafirishaji. Mwenge wa Uhuru safi.